Yesu. Baba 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 seka. Risa tala moridaseya. In the mighty name of our Lord Jesus, receive. Rekadala bose derebesha dayalama. Mereneseya la bose kadosha. Mora sedalamaya. Meseke dereberia la bosha dalababaku. Rese dalamaya mamo. God, listen to the prayer of your people, to the cry of your servants, O Lord. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Jesus, we refuse every power of darkness, every power of witchcraft. In the mighty name of Jesus Christ. Tunaharibu kila madhabahu, tunaharibu kila ngome, tunaharibu kila mamlaka, kila sauti inayonena kinyume na maisha yetu, kila sauti inayonena kinyume na biashara zetu, kila sauti inayonena kinyume na familia yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema neno leo na Mungu atakupa uzima. In the days to come, we need to create something because our friends who are watching us through the social media, and we thank God because of you. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nataka kuongea kidogo kuhusu kibali. Favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Favor. Hata nashukuru Mungu kwa maana hata mwinjilisti wetu anatamka favor. Amen. Favor. Kibali. What is favor? Ni nini kibali? Ni maana yake kibali? Katika maisha tunatembea na vitu viwili, kukataliwa na kukubalika. Haleluya. Kukataliwa na kukubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukataliwa, usiwahi tamani kukataliwa, tamani kukubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Favor ni kupata kibali, kupata kitu inaitwa mtu ayani kuwin moyo wa mtu, yaani kuona ya kwamba nimepata kibali kwa mchungaji Onesimus, lazima awe ameona kitu fulani ndani yangu, anamwin. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Na akasema tena Samueli akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means favor, kibali, unatakikana upendeze Mungu na wanadamu. Haleluya. Ni wangapi wanapata hiyo somo? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokubalika una shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana unakuta watu wanaondoka nje ya neno la Mungu kutafuta favor kwingine, kutafuta kibali kwingine. Mungu leo akupe neema, kibali yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inaniambia Yusufu alipokosa kibali mbele ya ndugu zake, kuna mahali kwingine alienda kupata kibali. Hey. Haleluya. Amen. Yes, Yusufu alikosa kibali mbele ya ndugu zake. Ndugu zake wakamtreat vibaya, wakampiga, wakamtuma kwa shimo, wakamuuza. Akaenda Misri, akapata houseboy, akafanya kazi huko. Mke wa Potifa akampenda, akaondoka, akakimbia. Kibali ina gharama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Favor, it is being accepted in the sight of your enemies. Kukubalika machoni pa maadui zako. Hallelujah. Si Mungu leo akupe hiyo neema ya kukubalika mbele ya maadui zako. Hallelujah. Wakisema umekwisha, wanaona umeinuka. Hallelujah. Wakisema hautapata mtoto, wanaona unapakata mtoto. Wakisema hiyo biashara imeisha, wanaona umefungua nyingine. Hallelujah. Amen. Hebu tusome hiyo mchungaji, naomba usomee.
Nasema ya kwamba nami nitawapa watu hao kibali
Nami nitawapa watu hawa kibali
mbele ya Wamisri,
mbele ya Wamisri.
hata itakuwa
Hata itakuwa
hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Hallelujah. Kibali inakupa yaani mbele ya watesi wako na usiende mikono mitupu. My dear.
Amen.
My Father. Hallelujah. Yaani mbele ya watesi wangu sitatoka mikono mitupu. Ni lazima nibebe mali yao. Hallelujah. Lazima nibebe mali ya watesi wangu. Lazima nibebe mali, pesa ya watesi wangu. Hallelujah. Amen. Inua mkono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo kila mtesi anayenitesa nadai pesa zake, nadai mali yake, kwa sababu ni haki yangu kulingana na neno lako. Hallelujah. Akasema nitawapa watu hawa kibali mbele ya watesi wao. Hallelujah. Wana wa Israeli wameteswa miaka 430 Misri. 430 years. Na mateso magumu. Na mwaka ule wa 430 ndio Mungu akasikia kilio ya wana wa Israeli. Akamwambia Musa, nimesikia kilio ya watu wangu kule Misri. Rudi huko ukawatoe, kwa maana wakati wao imefika wa kuondoka. Hallelujah. Mungu amefika wakati wa kukutoa kwa hiyo mateso. Hallelujah. Mwaka huu haitaisha bila kupokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Ambaye tumezoea sana, tukazoea sana kusoma hii kitabu na tukazoea, lakini leo hebu tusome sasa zaidi ya kuweza kuelewa zaidi. Bwana asifiwe sana. Hebu twende katika Danieli mlango wa 2 mstari wa 31 hadi 33.
Mlango wa pili. Nitasoma mstari wa 31 na kuendelea. Inasema ya kwamba 31, wewe ewe mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimamishwa mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. 32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni dhahabu, tumbo lake na viungo vyake ni vya shaba, miguu yake ni chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukapeperushwa hata pasipo kuonekana mahali pake, na lile jiwe lilipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.